Ni asubuhi nyingine, wakati mwingine na siku nyingine ya Jumatano ya tarehe 24 ya mwezi wa kwanza mwaka 2018. Niwakaribishe sana hapa AyoTV kwa ajili ya habari ambazo zimeandikwa kupitia magazeti ya Tanzania kwa siku ya leo. Tuna habari mbalimbali, vichwa vya habari ambavyo vimejitokeza kupitia magazeti haya ya Tanzania, ikiwemo magazeti ya Hard News, magazeti ya michezo na udako. Mimi ni Alice Tupa, niwakaribishe sana. Niwakumbushe kwamba kupitia Vodacom pesa ni M-Pesa, sasa ndio habari ya mjini. Endelea kutumia huduma hii sasa, kwani unaweza kufanya malipo yako bila kuwa na keshi kupitia sehemu mbalimbali kwenye maduka mbalimbali unaweza kufanya malipo haya. Bonyeza nyota 150 nyota 00 alama ya reli, kisha unachagua lipa kwa M-Pesa, lakini pia unaweza kutumia app ya M-Pesa kwa kufanya malipo hayo. Kumbuka kwamba hata kama usipokuwa unatumia Vodacom, kupitia mitandao mingine unaweza kufanya huduma hii. Vodacom, kazi ni kwako. Nianze na magazeti ya Hard News kwa siku ya leo, nikilikamata gazeti la Mwananchi kupitia ukurasa wake mbele, habari kubwa inasema agizo la elimu bure la zua kizaazaa Tabora, wazazi wagawana fedha chakula baada ya agizo la kuzuia michango shuleni, wadau wasema chakula tatizo mashuleni. Habari hii inaendelea kwa undani zaidi kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia tuna habari inayosema jaji mkuu awaonya viongozi wanasiasa kuingilia mahakama. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa pili. Ushahidi wa sauti video tatizo kesi ya Sugu Lema ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia tunayo habari inayosema polisi Dodoma wasema mtu anayejiita Nabii Tito ana tatizo la akili. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 3. Lakini pia Chadema kumburuta DC wa Siha mbele ya kamati ya maadili ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia tunazo habari nyingine mbalimbali kupitia ukurasa wa mbele zinazosema mapacha Okwi Boko gumzo kila kona, lakini pia wanawake wamlilia Rais Kenyatta ni habari nyingine hiyo ya kimataifa ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi. Kupitia ukurasa wake wa nyuma kuna habari inayosema mapacha Okwi Boko gumzo kila kona, lakini pia Simba Yanga mikononi mwa Kafu. Ni habari zote za michezo hizo ambazo zinapatikana kupitia ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Nipashe pia kwa siku ya leo limetufikia hapa mezani kwetu, ambapo habari kubwa inasema Jaji mkuu awaonya viongozi serikalini. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa pili. Na Bi Tito aangukia mikononi mwa polisi. Habari hii nyingine pia inaendelea kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Mbowe kuongoza wabunge 10 shambulio Kitisiha. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 3. Lakini pia Scorpion aweza fungwa miaka mingine zaidi. Neema madini Tanzanite yaja. Lakini pia sababu Dedi Butiama kutumbuliwa hizi. Na vile vile tunayo habari ya michezo inayosema Nyoso mambo magumu polisi. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Nipashe zikiwa ni habari za michezo zinasema Nyoso mambo magumu polisi, anayedaiwa kupigwa bado hajitambui. Lakini pia Juma Kunwa kiwango Simba, Mkhitaryan anasema Henry kanivuta Arsenal. Ni habari zote za michezo hizo ambazo zinapatikana kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Nipashe. Pata nakala ya gazeti hili na hizi habari zote utaendelea kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tanzania Daima sauti ya watu pia kwa siku ya leo limeandika Magufuli yapata mtihani mzito. Ni habari kubwa hiyo ambayo imepewa kipaumbele na inaendelea kupitia ukurasa wa 4 na wa 5 wa gazeti hili. Msimamo wa Mbowe waitishe serikali ni habari nyingine hiyo. Lakini pia maisha ya Babu Seya Papii Kocha siri kubwa. Vile vile kuna habari inayosema habari hii inasema tumerejea hatupoi. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 7. Polisi yasema Nabii Tito ni kichaa, lakini vile vile Juma Nyoso awagawa mashabiki. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Tanzania Daima kuna habari inayosema Juma Nyoso awagawa mashabiki, Azam FC wajiapiza ubingwa wa VPL. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa urefu zaidi. Ngoma Kamusoko warejesha furaha Yanga ni habari nyingine hiyo pia ambayo inaendelea kutoka ukurasa 23 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Lakini pia tuna habari inasema Kigoma Sisters Simba Queens kukata utepe, ni habari nyingine hiyo pia ya michezo ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Tanzania Daima. Unaweza kupata nakala ya gazeti hili na kuangalia makala mbalimbali ambazo zimeandikwa kupitia kurasa za ndani mwa gazeti la Tanzania Daima. Habari za michezo na burudani zote utazipata kupitia gazeti hili la Tanzania Daima. Tunaliangalia gazeti la Habari Leo pia kwa siku ya leo kupitia ukurasa wake mbele ambao limeandika Jaji Mkuu asema mahakama isiingiliwe, mamlaka ya utoaji haki katika Jamhuri ya Muungano itakuwa mikononi mwa mahakama ya Tanzania na mahakama ya Zanzibar. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini pia Magufuli amtumbua mkurugenzi kwa uzembe ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa pili. Hakuna Kunyang'anywa ardhi, upimaji viwanja sema Lukuvi, lakini pia waathirika mafuriko Kilosa wapimiwa viwanja 2500. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini pia tunayo habari kupitia ukurasa pili unasema kamati yataka viwanda sugu uchafu wa mazingira vifungiwe. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kama ilivyosema hapo awali kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Kupitia katika ukurasa wa nyuma gazeti la Habari Leo inasema mbio ubingwa bara bado, lakini pia Nyoso kuburuzwa mahakamani kwa kumpiga shabiki. Ni habari nyingine hiyo ya michezo. Sanchez atua rasmi Man United ni habari nyingine hiyo ambayo inaendelea kupitia ukurasa 28. Watakiwa kuisaidia tamasha la Sauti la Busara ni habari hiyo nyingine pia burudani ambayo inapatikana kupitia ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Habari Leo. Tunamalizia na gazeti la Raia Mwema kupitia magazeti ya Hard News kwa siku ya leo. Gazeti hili lilikuwa limeandika mchezo mchafu si haki Kinondoni. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa pili, lakini pia nia njema isipeleke elimu yetu Jehanam ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 6. Chuo cha Mount Meru matatani, lakini pia kuna habari mbalimbali ambazo zinapatikana kupitia kurasa za ndani mwa gazeti hili. Makala mbalimbali zote utazipata kupata nakala ya gazeti hili la Raia Mwema. Kupitia ukurasa wake wa nyuma kuna habari za michezo ambazo zinasema kilichowakuta Coastal Union Kilimanjaro, lakini pia waziri aonya kuhusu kunguni ni habari nyingine hiyo, na zote hizi zinapatikana kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Raia Mwema. Tuingie katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo tukiwa na gazeti la Risasi pamoja na Sani. Gazeti la Risasi kwa siku ya leo kama linavyoonekana kupitia ukurasa wa mbele kuna habari tu nyingi za burudani, udaku, lakini pia katika ukurasa wa nyuma vile vile kuna habari nyingi kama zinavyoonekana. Unaweza kupata nakala ya gazeti hili na hizi zote ukaendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Sani vile vile nalo kupitia ukurasa wake wa mbele kuna habari nyingi za burudani, za michezo, za udaku, lakini pia katika ukurasa wake wa nyuma vile vile kuna habari nyingi mbalimbali. Pata nakala ya gazeti la Sani na hizi zote utaendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tunamalizia na magazeti ya michezo na tukiwa na gazeti la Champion pekee, ambapo gazeti hili limeandika rekodi ya Juma ya mtisha Mfaransa Simba, akutana na wachezaji mbele ya mashabiki leo, akabidhiwa jina la Okwi Kichuya Ndemla. Ni habari hiyo kubwa ambayo imepakwa pambana na gazeti la Champion. Unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Champion. Nyoso asota alipigwa hali tete ni habari nyingine hiyo, lakini pia Busitu atupwa jukwaani ndani ya rejea Yanga. Vile vile kuna habari inasema Sanchez Mkhitaryan katika mifumo tofauti. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Champion kuna habari inasema Sanchez United ni timu kubwa duniani. Ni maneno ya Sanchez hayo, lakini pia Mkhitaryan anasema ndoto yangu imetimia. Ni habari zote za michezo za kimataifa ambazo zinapatikana kupitia ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Champion. Na kwa siku ya leo ndio tumefikia tamati katika kuangalia vichwa vya habari ambavyo vinapatikana kupitia magazeti yote ambayo yametufikia hapa mezani kwetu kwa siku ya leo. Endelea kukaa karibu na sisi kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, lakini pia katika ukurasa wetu wa Twitter wa AyoTV. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Mimi ni Alice Tupa